Shamte, pole sana. Na imani sasa hivi uko vizuri, si ndio?
Niko vizuri sana na nashukuru Mungu, hali yangu inaimarika.
Hiyo ni vizuri na Mungu ashukuriwe juu yako. Nimekuita hapa Shamte kwamba kila kitu kipo vizuri sasa hivi. Yaani nimeshamfanya Sam amekamatwa na polisi, lakini pia vile vile hati yako nayo nimeipata. Kwa hiyo nikukabidhi hapa ili uweze kubaki na amani. Sawa Shamte?
Nashukuru sana Karen, umeonyesha utu wako jinsi na roho yako ilivyo nzuri. Mungu akubariki sana. Yaani umechukua swala langu umelibeba kama la kwako. Sina cha kusema kingine zaidi ya kusema asante sana, na Mungu akakubariki kwa chochote ambacho utakachokwenda kukigusa kikabarikiwe. Asante sana Karen, nimeamini kweli marafiki wa kweli wapo, japokuwa sikuwa rafiki yako, ulikuwa rafiki wa mke wangu, lakini ulisimamia haki na kweli. Mungu akubariki sana,
Usijali Shamte, kila kitu ni mipango tu ya Mungu, na wala hata usijali sana. Mimi nimefanya kwa moyo wangu wote, sihitaji malipo yoyote juu yako. Sasa mimi nikuache na kukabidhi hii hati hapa, japo nahisi ile nyumba nyingine itakuwa tayari ushaipoteza. Pambania tu na hii na ushukuru Mungu kupata hiki ambacho ni chako.
wala hata usijali sana. Namshukuru Mungu kwa hiki pia kidogo. Ile nyumba nilimnunulia yeye, kama aliamua kuigawa basi ni yeye mwenyewe. Mimi sitahusika tena na chochote, labda huko mbele kama kutatokea mengine, ila kwa hiki ambacho ni changu nimeridhika. Asante sana Karen, kwa heri pia.
Kwa heri Shamte, uwe na usiku mwema. Ui, Mungu wangu, hizi damu za hizi nguo itabidi nikazichome moto kabisa. Yaani kabla hata sijaoga inanibidi niwe safi kabisa, sije kagundulika kitu chochote. Hizi nguo nikazichome moto tena sasa hivi. Ngoja niwahi ndani.
Mkuu, hivi umeona yule binti pale? Si ndio yule anaingia kwenye ile nyumba? Inabidi tuende sasa hivi.
Nimemwona, inabidi twende sasa hivi. Twende haraka kabla hajaingia ndani.
We binti, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Mimi nimefanya nini kwani mpaka niwe chini ya ulinzi eh?
Funga hilo domo lako na ongoza njia kwenye gari sasa hivi. Uko chini ya ulinzi na utaenda kujua nini kimekufanya uwe chini ya ulinzi kituoni. Sawa? Ongoza njia kabla sijashuti chochote hapo. Afande, hivi unaziona hizo nguo zake? Zinaonekana zina damu. Sijui ametoka wapi na hizi damu. Eh? Binti, hizi damu umezitoa wapi?
Ui, Mungu wangu, nimekwisha mimi. Mama yangu, naomba unisaidie. Eh? Uwe binti, ina maana usikii ulichoulizwa eh? Au ni kibure? Hizo damu umezitoa wapi? Hebu eleza bwana we, tuna kazi nyingi sana za kufanya. Sawa? Afande, hizi damu nilikuwa machinjioni, nilifata mboga. Sasa kwa bahati mbaya wakati wanakatakata sasa ndo ikaa imenirukia hapa kwenye nguo zangu, ndo nikaona bora nirudi nyumbani kwanza nije nijisafishe, maana sio vizuri kukaa na hizi damu mpaka nitakaporudi. Nikaona nijisafishe, watu wasije wakanidhani vibaya.
Ndio maana unaona hivi zimetapakaa hivi damu kwenye mwili wangu. We binti una utani sana. Yaani jambo lako mwenyewe ukawa unababaika babaika hapo, unajiuliza, yaani unajifikiria kabisa. Useme nini? Eh? Hivi nani atakuamini kwa staili hiyo? Sasa sikia Afande Hussein, huyu tumpeleke kituoni akatueleze vizuri hizi damu kazitoa wapi. Maana naona kama sisi ni watoto wadogo kwake. Anajitahidi sana kutudanganya ila kashindwa. Sawa eh? Twende naye. Jamani, afande, ni kweli mi siwezi kukudanganya. Wallahi, siwezi kukudanganya. Ni kweli. Alo, hebu usitupotezee muda. Naomba ingia kwenye gari tuondoke. Haraka. Afande, lakini nishaeleza ukweli wangu. Mimi nilikuwa machinjioni. Sasa mnataka mnanikamata mnanipeleka wapi wakati nishaongea ukweli? Eh? Mimi sijafanya chochote kibaya. We binti, hizo stori zake hazitakusaidia chochote hapa. Utaenda kuzitolea huko kituoni maelezo yote ambayo unaongea hapa, sawa? Haya, naomba tuondoke basi. Ah. Afande, naomba unielewe vizuri. Mimi sijafanya chochote, naomba unielewe. Hizi damu ni za machinjioni tu. Sijafanya kitu kibaya. Tafadhali naomba nirudishe nyumbani. Watoto wangu watakuwa na wasiwasi sana. Naomba ufunge mdomo wako. Sitaki kusikia kelele yako ya aina yoyote. Na nishakwambia usijisumbue kujieleza kwangu. Sawa? Maelezo yako utaenda kueleza kule kituoni. Sio hapa, haitakusaidia kitu. Yaani kuliko kupoteza nguvu zako bure kuongea ongea, bora ukae utafakari. Sawa?
Naomba nitajie majina yako. Naitwa Madawa Amiri. Una umri wa miaka mingapi? Nina miaka 30. Okay. Naomba unitajie mahali unakokaa na pia kazi yako unayofanya. Na kama Mwananyamala, pia nafanya kazi ya ualimu katika shule ya Jangwani, shule ya msingi. Oh, Madam Mwadawa, unakumbuka siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu? Ni kama wiki mbili tu zimepita. Ulikuwa wapi na ulikuwa ukifanya nini? Unaweza kunieleza kama una kumbukumbu hiyo? Tarehe 8 nilikuwa nyumbani, sikuenda sehemu yoyote. Nakumbuka nilikuwa nyumbani. Okay, unakumbuka kwamba ulikuwa nyumbani tu? Nisubiri hapa. Sawa, nakuja muda si mrefu. Mkuu, yule mtuhumiwa tumemkamata na sasa hivi yupo kwenye chumba cha mahojiano. Nilikuwa naomba kama itawezekana yule aliyeleta shtaka ya kuibiwa aweze kuja sasa hivi. Vizuri sana, vizuri sana, kwa kazi nzuri na hongera. Ila ningetoa tu ushauri, muda umekwenda sana. Huyo mtuhumiwa akalale mahabusu mpaka asubuhi, ndio mahojiano yaendelee pale pakisha kucha, na yule binti aliyemshtaki atakuwa hapo asubuhi. Naona ni vizuri zaidi kuliko kumsumbua mtu saa hizi. Sawa mkuu, asante sana. Hilo limeisha, hilo ni la kwanza. La pili, mkuu, huyu binti tunamtilia shaka sana, maana mavazi yake aliyovaa yametapakaa damu kabisa. Ila kwa maelezo yake anasema kwamba alienda machinjioni, wakati wanachinja chinja huko wanyama, damu zikamrukia. Lakini naona si kweli kabisa, tunatia wasiwasi juu ya maelezo yake. Ha, sawa. Sasa naomba Mumpe kibano sawa sawa mpaka aseme kilichomsibu mpaka nguo kwa vile. Tumeelewana? Nahitaji majibu aseme leo, then utaratibu mwingine utaendelea. Sawa? Ila lazima aseme. Msiniangushe. Sawa mkuu, sitakuangusha. Nitaitenda kazi yangu vizuri kabisa. Hivi Madamu Mwadawa, ulikuwa unatoka wapi muda ule ambao tumekukamata na nguo zako kuwa kama hivi jinsi zilivyo? Afande, nilishakwambia kwamba mi nilikuwa natoka buchani, lakini alivyokuwa nakata zile nyama damu zikawa zimenirukia, ndo ikasababisha nguo zangu kuwa kama hivi jinsi zilivyo. Hizi damu zote ni za wanyama, nyama ambayo alikuwa nakata. Kuna tatizo kwani? Unajichanganya sana. Haya, na hiyo nyama iko wapi ambayo ulikuwa umefuata buchani? Nyama niliacha kule buchani, nikasema ngoja nirudi kwanza nibadili nguo, alafu
Basi afande, mimi nitakupeleka hiyo sehemu, lakini afande, ukae ukijua tu mimi sikufanya makusudi. Sawa, twende.
Maamuzi mazuri sana. Haya, naomba fanya haraka twende. Yeriwi, ulifanya mauaji. Yule si mtu kafa pale, damu zimetapakaa kila sehemu. We binti, hivi una ujasiri gani? Kumbe ulikuja huku kufanya mauaji, alafu unasema eti ulitoka machinjioni. Hivi ulifikiri serikali ni ya baba yako eh? Unaweza kuidanganya tu na ikaamini. Hizi ni sheria na tumetoka sisi masomoni. Kwa mwongo tunamjua, mkweli tunamjua. Umejitahidi sana kudanganya, sasa utaenda kuozea jela. Umefanya mauaji. Halo, jinsi ulivyo Yaani ni tofauti na matendo yako kabisa. Binti, umenisikitisha sana sana.
Naomba nisamehe afande, mimi alinifanyia kitu kibaya sana, ndio maana niliamua kumchoma kisu, lakini sikukikandamiza sana, sikujua kama atakufa. Afande, naomba nisamehe mimi, sitarudia tena, tafadhali.
Hey, we binti unanichekesha sana. Ina maana ulikuwa hujui unachokifanya. Ukidumbukiza hapa kisu kwenye mwili wako, hujui nini kinachotokea? Eh? Sasa hivi unajilizaliza tu hapa eh? Kwamba eti mimi sikutegemea kama kitaingia chote. Mjinga mmoja wewe, usitumia akili. Naomba ongoza njia sasa hivi. Yaani wewe jela inakuita kweupe bila hata ubishi. Mdada mzuri, mrembo, ukiangalia hivi mashallah, lakini roho ya mkaa. Sasa si ulijichukulia maamuzi yako mwenyewe mkononi eh? Sheria itaamua na wewe.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi? Afande, naomba nionee huruma, naomba nionee huruma mimi. Hii kesi sio yangu mimi, sikufanya kwa makusudi. Tafadhali afande, mimi.
Alafu ndo niifate tena. Haiwezi kuingia akilini kwa hali ya kawaida. Unanielewa? Ufate nyama, upate hitilafu njiani kwamba imedondokewa na madoa nguo, uache ulichokifata, urudi nyumbani ubadilishe nguo, then ndo urudi ukafate nyama. Kulikuwa kuna haja gani kufanya yote hayo? Una usafiri, ungeweza kubeba nyama, kuingia kwenye gari yako, then urudi nyumbani umalize kila kitu. Sasa madam, naomba tuende kubucha tukaichukua hiyo nyama ambayo umeiacha. Sawa?
Tumeelewana? Twende huku buchani. Afande, utakuwa kashafunga, maana anafungaga mapema sana. Naomba useme ukweli. Uongo kwangu mwiko, sitaki kabisa unidanganye. Naomba ongee ukweli. Afande, ni kweli, ni kweli kabisa, mimi sikudanganyi. Mimi sijafanya kitu chochote. Uwe binti, wewe binti, usinichezee akili yangu. Nitakugalagaza nikuumize. Naomba useme ukweli kabla sijakufanya kitu kibaya. Unanielewa? Unanielewa? Naomba ongea ukweli sasa hivi. Yaani unapoteza nguvu bure tu. Yaani bora ungenyamaza. Sitaki kusikia kelele zako huko nyuma. Unanielewa wewe muuaji? Afande, afande tafadhali, niko chini ya miguu yako. Naomba nipate mawasiliano na familia yangu. Wazazi wangu watakuwa na wasiwasi sana na mimi. Sijarudi nyumbani mpaka saa hizi. Tafadhali afande, kuwa na utu hata kidogo tu. Mamangu atakuwa na wasiwasi sana. Tafadhali afande. He? Muuaji kumbe naye ana familia. Haya, naomba utaje hizo namba hapa faster. Halo mama, habari? Mimi Mwadawa. He, Mwadawa? Kulikoni? Haurudi tena au? Baba yako yuko hapa anataka kuongea na wewe kuhusu hiyo issue yako. Nimemwambia kabisa maana mimi siwezi kuvumilia ujinga. Uko wapi saizi? Eh? Mama, mama, mama nisikilize. Nisikilize mwanao mama. Mama, mimi kwa sasa nimekamatwa niko polisi. Mama njoo unitoe mama. Mimi sitaki kufungwa. Mama, mimi sitaki maisha yangu yaishie jela. Tafadhali mama, naomba uje unitoe. Mimi sijafanya chochote. Nashangaa tu amenikamata mama. He, uwe Mwadawa wewe. Hebu acha masiara yako. Jamani, wewe ulisema unaenda nyumbani? Ulisema kabisa unatoka hapa unaenda nyumbani kwako. Hao polisi wamekukamatia wapi na saa ngapi? Msumbufu unataka kunichanganya kichwa changu jamani. Hutaki nizeeke kwa raha? Jamani. Hebu niambie, una shida gani mpaka umekamatwa na mapolisi? Mama, wewe njoo mama. Utapata kuja kupata taarifa huku huku. Wewe njoo tu nitolee dhamana mama. Mimi sitaki kulala hapa mama. Tafadhali mamangu. Haya haya haya, nakuja nakuja. Ngoja nimweleze babako hapa, nakuja sasa hivi. Na tunaweza tukaja wote. Baba Mwadawa, kama ulivyosikia, mi acha niende kwa polisi nikajue nini kinaendelea. Yaani akili yangu haiko sawa kwa sasa. Imeshachanganyikiwa. Acha tu niende.
Mama Mwadawa, Mama Mwadawa, naelewa hali yako. Acha mimi niende, nitakuja kupa taarifa zote. Sawa sawa, mke wangu.
Nani? Nani akae hapa? Nitawezaje kukaa hapa? Nina raha gani mwanangu yupo huko? Sielewi nini kimemsibu. Hapana. Baba Mwadawa, acha tu niende. Mwanangu ananiuma. Ananiuma sana. Hizo taarifa unazotaka kuja kunipa mimi ndo nitazileta sasa. Sawa? Acha tu niende. Siwezi kukaa hapa.
Sawa, hamna shida, utakuja kuniambia basi, ila kama kuna chochote huko ambacho nitahitajika unipigie simu.
Sawa mume wangu, hakuna shida. Karibu sana mama, karibu sana. Asante. Afande, nimekuja kuuliza hapa. Mwanangu kafanya nini mpaka yuko mahabusu? Anatumiwa na kwa kitu gani? Maana hizi habari zimenishtua sana.
Yaani zimenishtua. Mwanangu huyu huyu Mwadawa. Hapana, naomba niambie, labda naweza nikapata mwangaza kidogo. Amefanya nini mpaka yuko hapa? Pole sana mama. Mwanao yuko hapa kwa kutuhumiwa kwa kesi mbili. Moja, anashutumiwa kuiba pesa kwenye ofisi ya mtu ya wakala. Alienda kutoa pesa kwa njia ya udanganyifu. Aliforward message ya uongo, yule mhudumu hakuangalia vizuri, basi akampatia pesa bila muamala kamili. Ndio hivyo mama. Ila kesi ya pili, mwanao anashutumiwa kwa mauaji. Na tunasema hivyo kwa sababu alikiri mwenyewe kwa maelezo ya askari wangu aliyoenda kule, amemrekodi, maana imekuwa ni ushahidi. Amekiri kwamba amefanya hicho kitendo lakini hakukusudia kumuua. Hizo ndio kesi za mwanao. Wewe afande, hizi kesi unazoniambia hapa ni za mwanangu huyu Mwadawa au mbona sielewi? Mwanangu mimi auwe? Hapana. Jamani, hebu fanyeni uchunguzi vizuri. Mwanangu mimi hawezi kuua. Nyumbani tu anashindwa kuchinja hata njiwa. Mende tu anamwogopa. Ndege. Ogopa. Ndege. Akaweze kuua mtu? Kivipi? Hapana, hapana, huyu sio mwanangu. Hapana, nakataa 100%. Pole sana mama. Najua ni ngumu sana kuamini, ila ndio hali halisi. Hayo ni mashutumu tu kwamba tunamshutumu hivyo. Uchunguzi ukifanyika, basi tukijua kama hana hatia tutamwachia, ila tukiona kwamba ana hatia basi atatumikia vifungo. Ila hizo kesi ndo zinazomkabili mwanao. Siamini kabisa. Siamini afande, siamini. Ila ninaweza kumuona. Hamna shida mama, unaweza tu kumuona. Ngoja nikuitie afande hapa akupeleke. Sawa, utanisaidia sana. Nashukuru afande. Mama, nisamee mimi. Mimi sijafanya chochote, ananisingizia tu mama. Naomba nisamee. Umefanya nini kwani mpaka nikusamee? Mwadawa, niambie. Mama, mimi wananisingizia tu, wala hata sio kweli. Nisamee mamangu. Wanakusingizia nini mwanangu? Hebu niambie. Sawa, usiogope, we niambie tu. Mimi sitakulaumu kabisa. Mwanangu, kuwa huru. Tena kuwa huru kwangu. Mimi ni mama yako, wala hata sio polisi, hakimu. Nitakusikiliza na kwenye ambapo umekosea nitakuelekeza mwanangu. Sawa, hebu niambie, wanakusingizia nini ambacho wewe hujafanya? Sawa mama, mimi nakwambia mama. Mama, mimi nilikuwa na shida na hela, ndio maana nikafanya udanganyifu. Nilimlaghai yule mhudumu, nilimtumia meseji hewa, lakini mama, nilikuwa na shida, ndio maana sikupenda kufanya vile. Shida? Shida gani mwanangu? Na kama ulikuwa na shida, kwa nini usingeniambia? Mpaka nini usingeniambia? Mpaka ukaenda kufikia kuiba mwanangu. Shida yako ilikuwa na shida, ilikuwa na ukubwa gani mwanangu, mpaka usiniambie mimi mama yako? Mimi si kama rafiki kwako. Hebu niambie ni shida gani hiyo mwanangu? Hapana Mwadawa, usilie mwanangu. Sawa? We niambie tu, niambie mamako, niko hapa kukusikiliza.
Haya mama. Basi nilivyoenda kuiba ile hela, nikaenda kwa mganga mama. Nisamee mama, najua kunifunza hivi. Kwa mganga? Kufanya nini? Ndiyo mama, nilienda kwa mganga, ila mama, mimi nisamee mama, najua nimefanya kitu kibaya. Niambie kwanza, ulienda kufanya nini kwa huyo mganga? Haya mama, ndiyo, mi nilienda kwa mganga kwa ajili ya kumpata mwanaume wa maisha yangu. Yule mganga aliniambia anahitaji milioni 1 kwa kazi, lakini hapo mwanzo niliendaga, nilikuwa amenifanyia kazi sikumlipa, ndio maana nikaiba milioni 2. Milioni 1 nimlipe hela yake ya mwanzo, ile hiyo nyingine ndo nimlipe kwa kazi mpya. Mama, mwanaume wangu alikuwa ananisumbua, ndo maana nikaamua kufanya hivyo. Nilimpenda sana yule mwanaume, na hiyo ndio sababu ya yote haya. Kukusumbua? Kwa nini akusumbue wakati mlikuwa kwenye mahusiano? Na alikuwa anakusumbua juu ya nini? Niambie. Mama, alikuwa hataki kumwacha mke wake. Nilikuwa nataka niende nikamroge ili amwache mke wake awe na mimi tu. Ndio maana mapenzi yetu yalikuwa vizuri tu. Nilivyomloga mara ya kwanza, dawa ikaisha, ndo nikaamua kurudi tena kwa mganga. Ndio alinipatia dawa, lakini imefeli. Mpaka sasa sijafanikiwa kumuona mpenzi wangu nili aliyeuteka moyo wangu, niliyempenda kupita kitu chochote kile. Una kichaa wewe, sio bure. Hizi sio akili zako Mwadawa. Yaani mwanangu Mwadawa, unafikia mpaka kufanya shirki, ushirikina sababu ya mume wa mtu. Na hakika akili zako hazikuwa sawa mwanangu. Hakika nakwambia, huyu sio Mwadawa niliyemlea mimi. Hakuwa na tabia hizi. Sasa dunia itakufunza Mwadawa, dunia itakufunza. Sikutaka kunisikiliza mimi mama yako, dunia itakufunza. Haya, unaambia umemuua nani? Unaambia sasa hivi umemuua nani? Bila hivyo nitakuachia laana. Umenielewa mtoto? Yaani unataka kupasua moyo wangu, unataka nife na pressure eh? Naomba useme sasa hivi. Mama, sikuwa na njia yoyote, sikuwa na njia yoyote ya kumrudisha mpenzi wangu. Ilinibidi mama, yule ni mwanaume wangu. Aisha aliniibia mume wangu mama. James nampenda sana na nimemuua mganga, sababu naye alitaka kunitenga na James. Mama, kwa James nitahakikisha yeyote atakayetaka kunitenga na James nitampoteza. Sitaogopa tena kutoa uhai wa mtu. Nampenda sana James sana, sijui nielezeje. Mama, naomba nisaidie James basi aje hapa anione angalau. Mama, nateseka juu yake. Mungu wangu, nisaidie huyu kiumbe. Amekumbwa na nini? Mwadawa, umekumbwa na nini mwanangu? Mungu wangu, unaanza kuchizika au? Kwani unataka kuniua mwanangu na mapresha? Kwa nini? Mwadawa, uone huruma mamako. Kwa nini unataka kuchukua mume wa mwenzio? Aisha ni rafiki yako toka utotoni. Familia zetu Zimeungana kwa sababu ya nyinyi. Leo hii unataka kumchukulia mume wake, isitoshe unamroga ili ufaidike na nini mwanangu? Mimi ndo ni jinsi nilivyokufunza hivyo eh? Mwanangu, badilika mwanangu, dunia haiendi hivyo mwanangu, utakuja kupotea vibaya mwanangu. Ona leo hii uko jela, uko mahabusu hapa mwanangu. Unataka kutugea sifa gani sisi mtaani kwamba tumeshindwa kukulea eh? Umekuwa na tabia hizo mwanangu, unaniumiza, unaniumiza Mwadawa. Mama, siwezi kubadilisha msimamo wangu. James ananifaa mimi na sio Aisha, hawaendani hata kidogo. Natamani nitoke hata leo nikamzalie James wangu mtoto mzuri mzuri atakayenifanania mimi na yeye. Mama, mimi ni mzuri kuliko Aisha, kuliko Aisha. Kwa nini anapendwa yeye tu? Kwa nini? Kwa nini mimi wanaume wazuri hawanipendi? Sitakubali mama, hata ipite miaka 100, James atakuwa wa kwangu. Hata ahera nitamfuata kulilia penzi lake. Ni hivyo mama, naomba uende kama huna cha kunishauri au kuniletea James hapa. Muda unaniumiza mwanangu. Sawa, mimi nakwenda, ila asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na siku zote asiyesikia la mkuu, asiyesikia analoelekezwa na wazazi wake, basi atavunjika, atavunjika mguu na hasara hii juu yake. Mimi naondoka. Afande, nashukuru sana kwa kunipa muda kuongea na mwanangu, ila tafadhali naomba niulize, naweza mtolea dhamana? Hapana mama, kutokana na kesi inayomkabili ni ngumu sana kupata dhamana. Yaani naomba tu tusubiri, yaani tuwe na subira, apelekwe tu mahakamani. Huko mbele ndo tutajua kama ana kesi au hana. Huko mbele ndo tutajua kama ana kesi au hana. Kama hana atarudi nyumbani, kama hanayo basi atakuwa mtuhumiwa tena. Kwa hiyo mama, nikupe tu pole, dhamana hamna. Haya afande, nashukuru. Ni lini atapandishwa mahakamani? Kesho kutwa atapandishwa mahakamani. Sawa afande, nashukuru. Mi ngoja niende, tusubiri kesho kutwa kupanda mahakamani.